Nataka tuelewane kidogo hapa. Kama unajua umeongea jamani, si ukae kando kidogo. Hebu tuletewe rais. Oi, tuletee rais.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto? Wapi tu tamu ya Kindiki? Hebu muonyesheni tu tamu yake.
Hey, Ruto, unasikia venye majamaa wako wako confused? Hao watakusaidia kushinda opposition kweli?
Mniwachie, mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema.
Utatoa kura wapi bwana?
Mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu.
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP, ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with.
He doesn't know us.
Na hutawahi kuwa hata chief.
Huwezi simamia hata komiti ya deep.
Wacha hiyo unaringaringa hapo na kuongea maneno mingi.
Sudi, kaa kando kidogo. Hii conversation ni ya opposition na rais. Ruto, so far opposition inakupeleka aje?
Wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana record ya kufanya kitu chochote. Uchaguzi iko hapa mbele. Wale watu tutawaonyesha kivumbi watashangaa.
Hey, hey, Gachagua, hapa ni kama your goose is already cooked.
The way to deal with this man now is to do what he is doing to Kenyans.
Bas, mekwisha.
Ameumiza Wakenya kiuchumi. Amechukua biashara zote za Kenya. He is in banking, ako kwa insurance, ako kwa hospitality, anauza chuma, anauza tiles, anauza simiti, anauza makadamia, anauza avocado. Matatu ameingilia, anauza mayai, anauza kuku. The man has driven all business people out of business.
Okay, what's your plan?
In a few weeks, I'll be announcing all these businesses and factories and ask the people of Kenya to boycott all products and services being offered by companies owned by William Ruto and his proxies.
Najua tu ODM watamtetea tu. Na by the way, nani aliuza ODM?
ODM iliuziwa William Ruto na Junet Mohamed, Gladys Wanga na yule mzee anasema anataka power. Hiyo mzee hata akipewa power, what will he do with it?
Continue.
Si hata kutembea ni shida.
Unaona, najua Matiang'i anafurahi sana. Before tupate another dance from Fred Matiang'i, do you know that you can be one of the smartphone winners here at playmaster.co.ke? What should you do? Najua uko pale na unaniangalia wakati huu wa World Cup tournament, tuko kwenye round of 32. Rahisi sana. Unaingia pale kwenye website ya kwetu pale Playmaster ama site ya kwetu playmaster.co.ke, una place your bet on your favorite team wakati wa World Cup. Kama una support Hispania, kama una support Ufaransa, kama una support Portugal pale, alright? Kama una support Argentina, basi unaibetia mara mingi zaidi. The more you bet, the more you increase the chances of being announced one of the smartphone winners each week pale. Virahisi sana. Kumbuka, winners are being announced the end of each week, alafu mambo inakuwa ni mazuri tena zaidi. Alright, Rais, ulikuwa unasema aje sasa?
Nimesema kama wewe unalipa shilingi 2,000 kuwa na nyumba, wewe utaendelea kulipa 2,000 na mimi nitakujengea nyumba ya ghorofa. Wewe uishi pale usonge mbele kama mwananchi wengine.
Hey, wachana hata na nyumba kidogo. Unajua ni kama nimekuona kwa gazeti tena.
Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
Gazeti nimetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma, nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
Waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini?
Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa ni tugunia.
Gakunia William Ruto ni wale watu unapea pesa wakusaidie kunyanyasa Wakikuyu.
Ni tugunia.
Iko jina ingine wanaitwa kudangotume.
Oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui.
And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Tulia kidogo.
Okay, hii vita haitaishi ya magazeti na rais. Mama, ni nini mbaya?
Tumechoka. Mimi mzee wangu analala nje. Hata nimesahau maneno ya mzee. Anangojea ng'ombe. Nimechoka mimi.
Na wewe?
Hata mimi ningali msichana nataka nizae, lakini nitapata wapi mzee?
My lord.
Anachunga ng'ombe nje usiku. Kwa hivyo sisi watu wa Sibuli sub-location tumechoka.
Tumechoshwa, hata wazee wetu siku hizi hawalali kwa nyumba. Wazee wanalala nje wakingojea mang'ombe. Hata sisi wamama saa hii tumesahau maneno ya wazee.
Viongozi wa Kakamega, habari ndio hiyo. Jamani, tusaidie wamama angalau wa enjoy mabwana zao. Hadi juma lijalo. Jina langu ni Anthony Ndolo.